Inakuwa. Na kwa sababu michezo ni ajira, ndugu zangu, tuna kazi kubwa sana ya kutafuta watu wanaowekeza kwenye mpira. Lakini namshukuru Mungu leo ninao watu ambao wamenisaidia kwenye zoezi hili ambalo tunaenda kuliendea. Wametoa jezi, wametoa mipira. Baada ya kuwaomba muda mrefu kwamba jamani nina timu pale, wengine wanatembea migongo mitupu, nakuta kila siku wamezoea timu fulani ya Sogea inavaa jezi fulani. Kwa hiyo kitu ambacho kinaumiza. Kwa hiyo leo hapa tuna jezi, tuna mipira. Baada ya kuona hili tumeona sasa haitakuwa burudani, tukatoa jezi pea moja na mipira pea mbili, nani jezi moja moja, yani kwa maana ya mpira moja moja. Viongozi bado nimeenda kulia kwao kwamba jamani, makapteni hapa nimewaita kwamba sasa atakayeshinda aonyeshe kwamba amemshinda mwenzake, mimi naongeza ka 10,000 mfukoni. Lakini bado viongozi wangu tena wamesema hapana, sisi tunaongeza 20 20, inakuwa 50 jumla. Kwa hiyo mshindi wa hapa atachukua mpira moja, atachukua jezi mpya kabisa, sio tupea 12, jozi 16, maana hata mngekuwa na mali zetu. Oh, ni waombe kwamba sasa atakayeshinda atapewa hako ka 50,000. Lakini pamoja na yote, simaanishi kwamba kwa sababu tunasema 50,000 viongozi hao wataona kung fu, wataona judo. Wakata ya Majengo karibu sana na hii. Hiyo hapo ni Bundesliga na hao hapa ni Sogea United.
Kuwakuta mko katika afya nzuri na hali nzuri. Mimi naitwa Crispin Mwakanyamali, nafikiri wengi mnanifahamu kwa sababu ni mkazi wa hapa hapa Tunduma. Diwani nilivyoweza kuonana naye alivyoniambia kabisa kwamba kule Sogea kuna timu ziko mbili katika kata yake, anaomba tuungane naye kwa jinsi ya kuziwezesha. Nilifurahi sana. Na mimi kwa sababu ninapenda vijana tufanye michezo, kwa sababu najua michezo ni ajira, najua michezo inatengeneza undugu. Tulioko hapa ni ndugu wa kutoka familia moja ya kata ya Sogea ndani ya nchi yetu au mji wetu wa Tunduma, nchi yetu ya Tanzania. Nisingependa nione ndani ya huu uwanja tulipokuja kutoa michango yetu watu wanapigana ngumi, watu wanakamiana kwa kuvunjana. Ningependa tuje hapa tuone ushuhuda wa mchezo mzuri ambao hata kesho mtuite tena tuje tusaidie na tuweze kuwapambanisha na kata nyingine. Kwa lengo letu ni nini? Tutakapotoka Sogea ipo siku tutakaribisha mcheze mpira na kata ya Majengo, nako kuna vijana, kuna timu kule. Hiyo siku tutatoa zawadi kubwa, tutaweka mbuzi, tutaweka zawadi kibao. Lakini ili tuweze kuwa na moyo na sio kutoa hizo zawadi kwa wingi, lazima tuone tunaimarisha umoja wetu ndani ya uchezaji wetu wa mpira. Isionekane mpira umeleta ugomvi, mpira umeleta kubaguana. Sio imani yetu kwa Watanzania ya kufikia huko. Nashukuru sana kwa kuja hapa na naomba niuangalie mchezo mzuri. Asanteni sana.
Mheshimiwa Diwani, mimi majina yangu naitwa Nao Julius kama alivyonitambulisha kiongozi hapa. Ni kweli kiongozi Mheshimiwa Diwani tulionana naye akasema, ndugu zangu, kuna vijana wangu kule wanacheza mpira lakini wanahitaji sapota, na mimi watu wa kwenda kuwaombea sapota sina, ninaomba nyie kama ndugu zangu mnisapoti. Na sisi tukaona siwe shida, tulikubali kwa moyo wote, ijapo ilikuwa ni muda mfupi, na tukamwambia kinachohitajika ni nini. Aliniambia zinahitajika jezi kama kadiri ya mtakavyoweza kuzinunua, lakini mipira wanahitaji hata mngeleta safeti tatu wao wanahitaji. Lakini bahati mbaya tukamwambia hapana, tutaanza nao taratibu, na kwa kuwa tutaendelea kusupport, tukasema tutakuletea mipira miwili, tutaleta jezi pea mbili. Kwa maana hiyo tu, si kwamba lengo letu tunataka tuishie hapa. Lengo letu tuna nia ya kumsaidia mheshimiwa diwani, lakini pia sehemu nyingine watakaohitaji twende kuwasaidia. Kama nilivyosema, ni furaha, mchezo unahitajika furaha, tuwe na amani, tusiumizane. Na ni kweli tumesema kwamba tutatoa jezi na mpira moja moja, tutatoa pia na 50,000 kwa mshindi. Siku nyingine tukija kwa mshindi itakuwa inapanda, itakuwa laki, ila hatutaki mvunjane, mcheze mpira uwe mzuri zaidi. Asanteni kwa kunisikiza. Nashukuru.
Baada ya kusema hayo, nishukuru sana, niseme Mheshimiwa Diwani.
Nenda pale kwenye begi kuna ndala kavae ndala zipo kwenye begi mule. Begi langu. Pale. Ingia wewe dogo. Mwalisu.
Haya, wewe unageuka sasa unakuwa kule. Utambulisho hapo hapo unasalimiana na
Mpira ni umoja. Mpira ni undugu. Ndio. Lisi huyu wa jina mwenzangu huyu. Safi sana. Abdul. Mchezaji wa Yanga eh? Sawa sawa. Vincent Safi sana.
Na wanaochezea kule kwenye timu yako wanachukua huku wote kupiga
Mpira ni undugu eh? Asante.
sasa namna hii.
Nashukuru sana.
Asante.
Awe ubako michenga mabula ali mwene pale wewe hozi tena komechenga. Ali mwene kabisa. Ala hozi te komechenga.
Hii hapa na hii hapa. Sasa tunamtaka kapteni wenu achague jezi moja hapa, inayobakia tuwape timu ya pili.
Sawa sawa ule. Tuone sample waonyeshe, zifungue waonyeshe. Ngoja kwanza nione kama staka atanitosha.
Sasa hapa tunamkabidhi kapteni wa hii timu. Hizi jezi ziko 16. Kwa hiyo zinawatosha kabisa watu wanaoingia uwanjani na watakao kuwa reserve nje. Tunashukuru sana kuonyesha upendo wenu.
Sasa tunaukabidhi na mpira mmoja
Nyosha juu babu. Chukua na kombe. Chukua na kombe.
kwa ajili ya mshindi.
Sawa sana.
Sawa. Ili iwe tofauti na yule mwingine atakayechukua jezi.
Moja. Makofi matatu.
Ndio.
3 4 5.
Ndio kidogo niombe timu sasa ya Bundesliga nao waje wachukue zawadi zao.
Karibu na mshindi wa pili, hii ndio jezi yako utakayoichukua ambayo unakwenda kuitumia. Hii hapa. Hizi hapa sasa tunaukabidhi.
Wananchi.
Ni jezi zinazokwenda kutumia. Ni gharama sawa na jezi walizochukua wenzio. Tunashukuru sana. Karibu sana. Huu sasa ni mpira. Mpira huu ni mpira tulioununua ambao unakwenda kuutumia. Shika na tunaukabidhi na huu mpira. Na tungependa tuende tofauti na tulivyokuwa tumeahidi mwanzo. Na nyinyi mtachukua 20,000. Ambayo na nyinyi mtachukua kwa ajili ya maji. Msife moyo.
Sasa baada ya kusema hayo, nilikuwa na wageni wengine.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.